Karibu sana moja kwa moja kutoka uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo tunaenda kushuhudia fainali ya Ngao ya Jamii, mchezo ambao unamkutanisha mnyama Simba na Young Africans. Lakini huu ni mchezo mkubwa ambao tunautazama kwa jicho la tatu, lakini kabla yake kutakuwa na mchezo wa mshindi wa tatu kati ya Azam FC dhidi ya Singida Big Stars. Sasa asubuhi kabisa sisi tumeshaingia mtaani kwa ajili ya kukutana na mashabiki wenye timu zao ambao wapo hapa nje ya uwanja wa Mkwakwani wakisubiria mbungi hiyo ya baadaye. Na muda huu, wakati huu niko na shabiki wa Simba. Huyu hapa baba na mwana Simba Sport Club ambaye anaenda kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na timu yake. Anaona vipi mchezo wa leo, anaenda kukutana na mtani wake, yeye atafunguka hisia zake. Je, wanatoboa au ndo wanaenda kukalia kala moto? Baba, mambo vipi?
Poa poa. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, kutusafirisha salama, hatimaye tumefika Tanga. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naamini kabisa wananchi wa Tanga wameenjoy na mpaka sasa hivi huduma tunazopata Tanga, kwa kifupi, ulinzi ni mkubwa sana na wapo hongera sana walinzi wa Tanga, maaskari, Rais Karia kwa kufanya haya mambo ni makubwa sana, nampa hongera sana, amefanya karibu.
Tanga imekupokea au umeipokea?
Tanga imenipokea, Tanga imenipokea. Baada ya kunipokea na mimi nitawapokea baada ya kupata ushindi.
Bana, tunaenda kushuhudia leo fainali ya kibabe kabisa kati ya mnyama Simba dhidi ya wapinzani wake Young Africans, kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani na wanakiomba kabla ya kuanza kwa mashindano hayo. Umepata kuishuhudia timu yako kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Singida Big Stars ikitoka sare ya 0-0. Leo anakutana na Young Africans ambayo alimdunda Azam FC goli 2-0. Unamuona mnyama akitoboa?
Ya Simba tutatoboa kwa sababu mechi ya Yanga na Azamu nimeamini kwamba Fiston Kalala Mayele wakati anasema ile kauli yake kwamba Azamu anakamia, kweli imejidhihirisha kwamba Azamu wanakamia mechi, mwisho wa siku wanakamia mechi, wanafungwa magoli ya ajabu ajabu. Yaani mwisho wa siku unaweza ukaona kama mtu kauza mechi. Kwa naamini kabisa Simba tunaenda kupata ushindi leo kwa sababu ukiachana na ile bila bila, ile mechi ilikuwa sio ya Singida peke yake. Ilikuwa ni mechi ya Singida na ndugu yake. Kwa naamini kabisa ndugu yake hakupenda yani niingie fainali. Kwa mimi leo nitamuonesha kwamba kwa nini mimi nimeingia fainali.
Unaongea kwa jeuri sana wakati timu yako imeshindwa kufunga hata goli mbele ya kikosi cha Singida Big Stars. Yanga hii ambayo ina Bakari Nondo, Yanga hii ambayo ina Yao Yao, Yanga hii ambayo ina Ibrahim Bacca. Vipi ngome yako itafurukuta?
Sasa ukisema hiyo Yanga ambayo ina Ibrahim Bacca, hiyo Yanga ambayo ina nani huyu nani unasema ya hamna kitu kama hicho.
Ibrahim Bacca ina Yao Yao.
Simba tu ina ukuta mmoja unaitwa ukuta wa Yeriko, Yeriko.
Yeriko.
Ule ukuta unaunganisha, kama unamjua mchungaji mmoja anaitwa nani huyu wa Kimara Mbezi, nani
Yupi huyo ndugu yangu?
huyu nani Kurwani, nani anaitwa
Yupi huyo ndugu yangu?
si nani, si Gift Macha, si nani yule nabii, yani ndio ukuta wetu, yani mpaka sasa hivi, yani ukuta wa Simba mpaka dhambi za wanadamu zote, dhambi za waumini wote makanisani zile ziko nyuma ya Simba. Kwa hiyo naamini kabisa Simba hii, mimi naamini Simba ndo ina timu bora.
Vipi wapinzani wako wanakupa joto joto kidogo kwa namna ambavyo wanacheza? Unajua kuna ile watu wakipiga unaona hawa watu hawa shida hii.
Da, hapana, hapana, kwa sababu hawezi mimi wakanipa stress kwa sababu naamini kabisa Simba msimu huu, Faza, Simba msimu huu ni ya moto. Naamini kabisa ile mechi ya Singida, narudia, ile mechi ya Singida haikuwa tu ni Singida, hii ni kulikuwa na timu mbili bwana. Naamini kabisa Yanga hawajapenda Simba kufuzu siku ile.
Unadhani kwa nini Yanga hajapenda Simba kuingia fainali? Anamuogopa au vipi?
Anamuogopa sana. Anamuogopa sana, anamuogopa sana kwa sababu leo mimi sikufichi. Katika siku ambayo wana Yanga watalia ni leo. Kwanza tumewafunga mara ya mwisho ligi kuu, pili tunawafunga leo Kwenye uzinduzi wa ngao ya jamii. Yaani mimi amini ninachokwambia. Mimi nikitoka leo niulize kwa nini najiamini. Yaani kwanza kabla kuja Tanga, mechi ya Simba na Singida mimi niko Sumbawanga. Na niliaga kabisa Sumbawanga kwamba naenda Tanga. Wakaniambia we nenda, utarudi na kikombe Dar es Salaam. Chekishia, nimetoka Sumbawanga nimekuja kufika jana saa 8. Kwa naamini kabisa leo blaza, leo najua wote mnatujua sisi ni watu wa mpira. Leo jioni hapa saa 3 watu wanalia. Alafu unaambiwa ukumbi uko wapi? The City. Hapo watu wanaenda kumwagilia moyo. Mimi mpaka leo sijalala mpaka sasa hivi. Kwa naamini nitalala leo. Kuna balaa tupu. Yaani naamini kabisa. Na yule meneja wa The City ni shabiki mkubwa wa Simba. Akasema kabisa tukibeba kombe, yani viingilio atatoa. Ni free, tunaingia bure.
Sasa huko kubeba kombe sasa mbele ya Yanga yenye Khalid Aucho pale katikati anatibua, muda athiria haya yuko pale, Maxi Nzengeli yuko pale, baba mnatoboa golini yuko Djigui Diarra.
Faza, Simba ndo timu pekee nchi hii ambayo ina timu ambayo ipo bora. Yaani nikianza kukuambia kwamba Fabrice Ngoma yupo pale katikati leo. Hazi sabu kakangu leo Fabrice anaanza. Fabrice anaanza. Mimi sikufichi.
Luamba Ngoma.
Anaanza leo. Yule namba 6 wao Skudu. Umeona katikiswa tu siku ile na Azam. Yaani tunakuonesha kwamba leo yule alitikiswa tu na mpaka leo ni majeraha, hawezi kuanza. Na ile jezi namba 6 alibatizwa. Ile jezi ilikuwa napewa Fabrice Ngoma. Yule mwamba ni hatari brother. Hapotezi pasi yule mwamba.
Bwana Henock Inonga Baka jana kwenye mazoezi ya mwisho hakuonekana kabisa Henock Inonga Baka. Leo kama atakosekana vipi? Vipi?
Ule ni mtego, ule ni mtego. Unajua Yanga wamekalili kwamba Inonga ndo injini ya Simba na wanajua kazi yake. Kwa ule ulikuwa ni mtego. Unajua sisi tunaenda vitani. Unapokuwa mwanajeshi lazima uwe na mbinu mbadala. Ile ni mbinu tu. Inonga yupo hapa.
Ikitokea hayupo uone pana tabu?
Tabu gani? Tabu gani eh?
Nani anaenda kuchukua nafasi yake?
Malone. Yule Shemalon atakaa na mtu anaitwa Kennedy Juma. Unajua yule Shemalon anakaa na Kennedy Juma. Kennedy Juma kazi yake itakuwa ni kusurvive ile mipira inayokosewa na Shemalon. Maana yule mwamba yule Shemalon ana balaa. Yule Shemalon ana balaa. Kwanza brother, si nisemaje, yule Shemalon ana hatari.
Tumalize kwenye kibegi kuna nini?
Hiki kibegi nimekuambia safari yangu ya kwanza nimetoka Sumbawanga. Na hiki kibegi hakiwezi kufunguliwa hiki kwa sababu mpaka sasa hivi hiki kibegi bwana hakiwezi kufunguliwa kwa sababu nimeambiwa mpaka baada ya mpira kuisha hiki kibegi kinaenda kufunguliwa.
Niibia siri.
Hiki kibegi kina vitu humu, kina balaa.
Niibia siri. Niibia siri. Na nini?
Hapana.
Niibia siri.
Na naomba tu kwamba ulinzi, kwamba hiki kibegi kisiguswe. Yaani hiki kibegi kisiguswe kwa sababu kina mambo ya ajabu sana leo yanaenda kutokea.
Kwa hiki kibegi kina mambo ya ajabu sana.
Chekishia, nimekupigia ruti toka Sumbawanga mpaka Tanga.
Kwa kibegi umepewa Sumbawanga hiki.
Hiki kimetoka Swaksi.
Kaka, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.